Nilikuwa napenda tu kuingia kidogo kwenye masuala ya kuhamasisha kwenye wiki ya mwananchi ambayo tunaielekea Agosti 4. Ndugu mwandishi, tarehe 4 mwezi wa 8 tutakuwa na kilele cha wiki ya mwananchi kitaifa. Maanake sasa tunaanza na wiki ya mwananchi rasmi, tutakuwa tunaanza mikoani kama kawaida yetu. Tutakuwa tunafanya usafi, tutafanya kujitolea damu, tutatembelea wagonjwa, tutatembelea walemavu, wazee wasiojiweza na watoto yatima vile vile. Hii ni jadi yetu sisi wananchi kama kawaida yetu. Pia vile vile tuna watu wanayanga nguli ambao wana matatizo mbalimbali. Hii ni fursa ambayo tumepanga, tutafanya kwenda kuwatembelea, na yote kwa yote tutakuwa tunafanya ndani ya majuma mawili badala ya juma moja kama kawaida, ili kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kitafanyika tarehe 4 mwezi wa 8, wote tutakuwa tumejumuika pamoja kwa ajili ya jambo hilo kitaifa. Watu wana hamu, watu wana bashasha, watu wana hari, watu wana kila aina ya utamani wa kwenda kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwenda kujionea vifaa vipya ambavyo vinashushwa na jopo la wasajili, jopo la usajili, jopo la watu wenye usiri mkubwa sana ndani ya wananchi. Nani amesajiliwa, nani anatangazwa, nani atakayekuwa anaendelea baada ya Clatous Chota Chama. Hivi vitu ni vitu muhimu kwa wananchi ambao wanahamasisha, wanatamani hata iwe kesho, ili wafunge safari kwa wingi kwenda kuijaza Benjamin Mkapa kwa minajili ya kwenda kutazama wiki ya mwananchi kitaifa. Na kwa sasa hivi ambapo imekuwa ni ya moto zaidi, tunategemea safari tutapeleka kosta 7 ndani ya mkoa wa Arusha peke yake. Hii ni fursa ya kipekee ambao wananchi, ukikwambia magrupu yanafukuta, magrupu ya nani, message nazipata kwa wingi, mialiko ya vyombo vya habari kwamba ni wananchi kiasi gani wanataka kwenda. Kiuhalisia tunaweza tukatoa kosta 7 kama hazitazidi 5. Huu ni usajili ulikuwa unatamanika na wananchi walikuwa wanautamani. Wananchi wamekuwa wana hali ya zaidi ya miaka mitatu, wanasajili Yanga, anacheza Simba, anasajiliwa Yanga, na sisi ndio waasisi wa kumleta Chama hapa Tanzania, lakini tulipokwa kwa uwezo wa wenzetu walipokuwa na vizuri kipato. Sasa sisi tumegeuka, tuko vizuri kwenye kipato. Kila uchafu au kila chombo chochote kinachoonekana kinatamaniwa na mashabiki wa wanayanga, basi kitakuja pale Jangwani, na tutafanya hitimisho usajili matata makini mkali zaidi, ambapo hiyo Yanga itakuwa ni Yanga ya makombe. Hatimaye tunakwenda kuchukua klabu bingwa Afrika. Nafasi yake ipo sana, kwa sababu kikosi chetu sasa hivi ukikiangalia kwa mwendo wa kiufundi kina takribani wachezaji wawili mpaka watatu katika namba moja, na wote wanafiti. Kwanza kabisa napenda niwaambie wanayanga, kwa usajili huu unaofanyika sasa hivi ni wa vituko na yani ni usajili ambao hakuna ambao mwanayanga hata tamani kuona ni nini kinachojiri pale. Kwa hivyo nawahamasisha sana. Tumeingia kwenye mwaka wa fedha, mwaka wa wananchi, Julai 1-7, yani kuanzia jana tarehe 1 kufikia mwezi huu mzima tupo kwenye usajili mpya wa kulipia kadi zao na kadi za wanachama, kulipia kadi za wanachama na kulipia ada ya mwaka, ambapo inatakiwa kila mwanachama atoe shilingi 29,000 kwa wale wanaotaka kuwa wanachama wapya, lakini kwa wale ambao wanakwenda kuwa wanalipia ada ni shilingi 24,000 tu, kiasi kwamba hii ndio pesa inayopatikana ya kuweza kusajili na kuepukana na shoti losi kama zile ambazo zinaelekea zilitupata sisi wananchi kwenye mwaka wa fedha uliokutangulia. Hatutaki ijirudie historia kama hiyo. Hivyo sasa tunawahamasisha wanayanga wajisajili kwa wingi ili tuweze kusajili vyuma vipya na vikali zaidi, hata akitoka mmoja anaingia ambaye ni chuma zaidi. Wajisajili kwa wingi.